Muuza CD. Muuza CD imebeba cast wa wapi?
Muuza CD imebeba kasti. Kwanza kuna mdogo wangu na pia kuna rafiki yake na mdogo wangu. Unaona? Kwa nimecheza na watu wa nyumbani ambao walikuwa wanapenda sanaa.
Okay. Kwa maana hiyo kwamba cast hawajatoka mbali. Katika safari yako ya movie, hujafikiria kufanya na watu wengine nje kabisa ya wale ambao wamekuzunguka, kwa maana kwamba kuna mastaa kibao ambao wanafanya na nini?
Ni kweli nilikuwa natamani kufanya kazi na watu au mastaa ambao wako juu, na nilikuwa nimeshaandaa mikakati ya kufanya nao kazi. Sema wakawa na wao wapo kwenye project ya, wapo wanafanya kazi, kwa hiyo wakanisubirisha. Kwa hiyo Mungu akijali anaweza nikafanyia nao kazi. Namzungumzia KP.
KP, KP, KP yupi? KP na Zebuu au KP yupi?
KP na Zebuu ndo hao hao nawazungumzia.
Wow, nafikiri mtazamaji wa Kubunda Media unajaribu kuona ni jinsi gani ambavyo watu wakijaribu kupambania ndoto zao na kufanya kazi kwa ukubwa zaidi. KP na Zebuu ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya vizuri kabisa kupitia industry ya movie na of course wana series kibao ambazo zinafanya vizuri, ukizungumzia kitu kama Wamangushi, kuna nyingine inaitwa The Last Card na nyingine nyingi nyingi. Sasa unafikiri ukifanya nao kazi kuna kitu fulani utakuwa umeongeza?
Yeah, kuna kitu nitakuwa nimeongeza. Kwanza nilikuwa namfuatilia sana KP. Kumfuatilia huko kumesababisha mimi kubadilika. Mwanzo nilikuwa nacheza comedy tu, lakini sasa hivi nimebadilika na kuwa nacheza short film ambazo zina serious kutokana na kumfuatilia KP. KP na Zebuu wanafanya serious sana. Hata kama wanachekesha, ni basi yale maneno yanachekesha.
Yeah, of course.
Mimi nilikuwa nachekesha kwa vitendo. Sawa? Kwao ni watu ambao nawakubali sana.
Na nafikiri ni kitu ambacho kimekuwa kimefanyiwa kazi katika Muuza CD, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa kwaje hadi ukafanya Muuza CD?
Ilikuwa hivi. Muuza CD nilikutana na brother Kosi Goliati. Naweza nikasema ni mtu ambaye nafanya naye kazi mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye amefanya mpaka mimi nimefikia hapa sasa hivi. Alitoa idea. Akasema, dogo, unaweza ukafanya hiki kitu kikawa kweli. Nataka ukifanyie userious. Akasema sawa. Story ikaandikwa pale. Tukafanya kazi na kazi iko inakaribia kutoka, na wiki ijayo kazi inaweza ikatoka.
Okay, kwa hiyo kumbe wiki ijayo kazi inaweza ikatoka na watazamaji wa Kubunda Media na Watanzania kwa ujumla wakienjoy kitu kipya kutoka kwa Nado Sulemani. Hujafikiria labda kuweka utofauti kidogo katika uachiaji wa kazi zako, kwa maana ya kwamba mmekuwa mkiziachia na zinabaki hivyo hivyo, labda kuweza kuangalia uzinduzi, launching, watu waweze kufika kwa ukaribu, waangalie na waweze kufurahi nao kwa pamoja, waone kitu ambacho anakifanya Nado?
Yeah, tupo kwenye mkakati wa kuandaa uzinduzi. Itazinduliwa pia, kutakuwa na wasanii wengi wengi. Sawa? Watu watakuwepo wengi ambao wanatamani kuja kumuona Nado. Kifupi inafanyiwa uzinduzi.
Okay, safi sana na nafikiri itakuwa ni craze Kubunda Media, of course tutakuwepo kuweza kukupa updates ya nini na nini ambacho kitaenda kutokea siku hiyo. Lakini swala la mwisho sasa ambalo unatakiwa kuweza kuwaambia Watanzania ni kitu gani ambacho una feel watu wakijue tu kutoka kwa Nado, ni kitu gani, au kama ni support unawaomba ni kitu gani ambacho unaweza kuambia? Tell them.
Kitu ambacho ningependa kuomba kwa mashabiki au kwa watu wanaonitazama ni support yao. Ili Nado awe mkubwa, Nado afikie kama kina KP, nahitaji support yenu mashabiki, watu mnaoniangalia. Mimi nimejitoa kupambana. Mkinipa support nitaendelea kufanya kazi nzuri, kazi zitaendelea kutoka, nitafanya vizuri.
Okay. Upo katika mitandao ya kijamii?
Yeah.
Unapatikanaje?
YouTube napatikana kama Nado Suleiman. TikTok napatikana kama ST Nado. Facebook napatikana kama Nado Nado.
Okay. Shukrani sana, karibu sana Kubunda Media. Ukiwa na jambo lolote jipya usisite kutujuza na sisi tutaitika na tutakufikia.
Haina noma brother.
Bana, usiache kusubscribe. Tuko na mgeni wetu anaitwa Nado Suleiman kupitia Kubunda Media, tuko naye sambamba.